Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika Maonesho ya Kimataifa ya Kilimo Nanenane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia. Hey, Ugonile Mbeya, asante kwa kuendelea kutufuata. Hivi ni vipindi maalum vya Maonesho ya Kimataifa ya Kilimo Nanenane mwaka 2023. Kama ambavyo nimesema hapo awali, kwa leo hebu tujikite kutupoteze muda wetu kwa kupata elimu na taarifa sahihi kwenye idara hii ya management ya mifumo ya kifedha. Wao wana yapi muhimu katika maonesho haya, kwa kuwa tunavyo vipindi maalum hivi vya maonesho haya ya kimataifa ya kilimo. Lakini yote hii ni kwenye Wizara ya Fedha. Mwenyeji wangu ni afisa TEHAMA Emmanuel Maendaenda. Bila shaka sasa msimu unaanza kunoga wa Nane Nane Maenda, naona inaanza kuchangamka.
Ndio.
Na jambo gani jipya Nane Nane mwaka huu?
Tuna mambo mapya mengi. Kubwa kabisa ni namna gani Wizara ya Fedha kupitia Idara ya Usimamizi wa Mifumo ya Fedha na Huduma za Ndani za TEHAMA imerahisisha au imemrahisishia mwananchi au yule mkulima katika kutekeleza majukumu yake. Mfumo wa GPG ulianza kutumika rasmi mwaka 2017 na lengo kubwa la mfumo wa GPG ilikuwa ni kudhibiti mapato yote ya serikali, lakini vile vile kumrahisishia mwananchi namna ya kulipia huduma za serikali, pia kuweka uwazi katika mapato ya serikali. Kwa mfumo wa GPG namna unavyofanya kazi, umeunganisha ile mifumo ya taasisi za umma ambazo mwananchi anaenda pale kwa ajili ya kulipia huduma ya serikali, lakini vile vile umeunganisha mifumo ya taasisi za kifedha, hapa tunaongelea mabenki pamoja na mitandao ya simu. Kwa mwananchi moja kwa moja akifika kwenye taasisi husika ambao anahitaji kulipia huduma, atafanyiwa makadirio ya kile ambacho anatakiwa kulipia. Akishafanyiwa makadirio na kupewa ile ankara yake, moja kwa moja sasa ataenda kwenye taasisi za kifedha kwa ajili ya kulipia. Kwa namna gani GPG imerahisisha, sio lazima mwananchi atembee kilomita nyingi kwenda kuitafuta benki ilipo. Sasa hivi mawakala wa kibenki tunaona wako wengi. Kwa mwananchi anaweza akapiga tu hatua mbili tatu, akafika kwa wakala wa benki, akaenda na ile ankara yake yenye control number au kumbukumbu namba, akafanya malipo. Lakini vile vile mawakala wa mitandao ya simu wako wengi. Kwa anaweza akaenda kwa wakala wa mtandao wa simu, kile kiasi ambacho anataka kulipia akaweka kwenye simu yake, akalipia yeye mwenyewe, whether kwa mtandao wote wa simu. Moja kwa moja akilipa kwa njia ya simu atapata risiti yake kwenye simu yake. Kwa hiyo ndio tunasema sasa mfumo wa GPG ni mfumo ambao unatumika kulipa malipo kielektroniki serikalini, kielektronikali. Kwa malipo yote analipwa moja kwa moja anaenda kwenye akaunti ya taasisi husika. Kwa maana yake sasa mwananchi akilipia huduma ile aliyoilipia, fedha inaenda moja kwa moja serikalini, pesa hazipotei. Hiyo ndio tunasema sasa mfumo wa GPG umedhibiti mapato. Badala ya kutoa fedha keshi kwenye taasisi ambayo unalipia huduma, wewe utalipia kwa kutumia control number na fedha moja kwa moja itaenda kwenye akaunti ya taasisi au imeenda serikalini.
Hawa wananchi hasa vijana na wanawake wanaokuja hapa, nini hasa wanataka kujifunza?
Okay. Vijana na wanawake ambao tunasema ndio nguzo imara kwenye nyanja nzima ya endelevu ya kilimo, wao sasa tunaongea kwamba wao ndo wazalishaji, wao ndo wanadili na mambo ya kilimo. Kwa kwenye zile nyanja ambazo au taratibu ambazo wanazifata ili kutekeleza majukumu yao ya kilimo, kule sasa wataenda watakutana na zile taasisi ambazo wanatakiwa walipie ili wapate labda pembejeo, wapate mbegu zile ambazo watatumia katika kilimo. Kwa sasa tunawaambia wakienda kwenye zile taasisi husika au organization husika ambazo wanahitaji wapate hizo vifaa vyao, pembejeo pamoja na mbegu na huduma zote, wanatakiwa walipe kwa control number. Kwa hiyo tunawasisitizia kwamba wasio wana wasiwasi kabisa kwamba zile fedha au mitaji yao ambao wameweka sasa wawekeze kwenye kilimo kwamba itapotea, utaenda utalipia sehemu pembejeo, pesa zile zitapotea, utapata. Kwa hiyo sasa GPG imerahisisha, wao wakienda watafanya malipo kwa control number moja kwa moja, watapata huduma wanayohitaji kama ni pembejeo au ni mbegu za kilimo, na zile fedha zitaenda kule kwa ajili ya kuendelea kuboresha kupata mbegu zaidi, kuboresha kupata pembejeo nyingi zaidi, na wao sasa kujikita zaidi kwenye kilimo na kuendelea kuzalisha chakula.
Kwa tunawasisitiza kwamba malipo yote ambayo watafanya wafanye kwa kutumia control number. Kila wanacholipia walipie kwa kutumia control number.
Tukiwa tunaondoka hapa GPG Tanzania, labda sasa tutarajie nini sasa? Maana maonesho yamekuja kuweza kusisimua.
Ndio.
Tutarajie nini sasa siku za mbele?
Okay, siku za mbele GPG imezidi kila kadri siku zinavyoenda inaimarika, tunaboresha mfumo, tunahakikisha mfumo unapatikana muda wote, kwa sababu hii ndio kitovu cha uchumi. Malipo yote ya serikali yanalipwa kwa control number. Kwa hiyo GPG ikiwa haipatikani, maanake nchi itasimama kwenye ukusanyaji. Kwa hiyo tumejitahidi pia sasa hivi tumekuja na application. Hii application inapatikana kwenye ukiwa na simu janja au tunaita smartphone, utaipata hii application kwenye Play Store, App Store. Ukishakuwa na hii application, malipo yako yote ya serikali utayafanya kwa kutumia hii application ya GPG. Kwa hiyo inakurahisishia, utalipia kupitia application, lakini vile vile risiti ya kile ambacho umelipia utaipata pia kupitia hii application. Kwa hiyo GPG ni mfumo ambao unakusanya mapato yote ya serikali, kuanzia yale maduhuli ambayo tunalipia kwenye taasisi za umma mpaka zile kodi ambazo tunalipa TRA, zote tunalipa kwa kutumia control number. Kwa hiyo GPG sasa ni application ambayo imekuja sasa kidijitali na kusaidia sasa umma namna ya kulipia kirahisi zaidi. Ni mfumo mkubwa sana ambao umeokoa fedha nyingi sana ambazo serikali ilikuwa inaingia hapo kabla ya mfumo wa GPG katika ukusanyaji. Kwa sasa hivi fedha zote ambazo mwananchi analipa zinaenda serikalini na serikali inajivunia sasa kwamba mapato yote hayapotei. Mapato yale ambayo mwananchi analipa, kodi ambazo mwananchi analipa, zote zinaenda serikalini kwa wakati kabisa. Na kuna uwazi, serikali kupitia mfumo wa GPG inaona mapato yote, inajua kabisa halmashauri fulani, wizara fulani, taasisi fulani, mamlaka fulani ya maji wamekusanya kiasi fulani kwa wakati fulani.
Labda ujumbe wako wa mwisho kwa mwananchi sasa anaye pengine anapenda kuja kwenye maonesho haya lakini anayetufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, unamwambia nini sasa?
Wananchi wote ambao mnatembelea viwanja hivi vya John Mwakangale hapa Mbeya, tunawakaribisha sana banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Mkifika banda hili msisite kuja au msiache kuja kwenye dawati letu hili la Idara ya Usimamizi wa Mifumo ya Fedha na Huduma za Ndani za TEHAMA. Tutawapatia elimu nzuri kabisa ya mifumo ya fedha, mifumo yote ambayo iko chini ya idara yetu. Tunawasisitiza kwamba mnavyofika hapa mtapata elimu nzuri ambayo itawasaidia sasa katika malipo yote ambayo mnafanya serikalini, kujua kwamba muwe makini kiasi gani kuhakikisha unapewa control number ndipo unafanya malipo yako, na unahakikisha pia ukifanya malipo unapata risiti. Kama ulilipa kwa wakala umepata risiti yako pale, kama umelipa kwa njia ya simu pia unapata electronic receipt kwenye risiti yako. Kwa hiyo tunawasisitiza sana, karibuni kwenye banda letu. Tutawapatia elimu ya mifumo ya fedha. Tuna mfumo pia mwingine wa MUSE, ambao mfumo wa MUSE huu sasa wenyewe unadhibiti yale mapato, kwa sababu GPG yenyewe imekusanya. Tukija sasa kwenye mfumo wa MUSE tunaonyesha kile ambacho umekikusanya serikali inakitumiaje, kwamba sio mapato ambayo tumekusanya tu yamepotea kwenye matumizi, lakini mfumo wa MUSE sasa wenyewe unaonyesha kwamba ni namna gani kile ambacho serikali kwa kupitia taasisi zake kimekusanywa na kimetumikaje kupitia zile bajeti ambazo taasisi wanazo.
Kinatumika.
Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao sasa wenyewe unadhibiti yale mapato. GPG imedhibiti mapato, MUSE sasa inadhibiti matumizi.
Asante sana.
Asante sana.
Hatujaja kukaa bure hapa, bila shaka utakuwa umepata taarifa hii, na taarifa hii ikupe wewe chachu ya kuweza kufika hapa katika eneo ambalo Wizara ya Fedha inashiriki katika maonesho haya ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Tunatoka katika idara hii ya management ya mifumo ya kifedha. Mwenyeji wangu alikuwa Emmanuel Maindaenda, na bila shaka umeweza kupata taarifa kwa kifupi zaidi. Fika hapa uweze kupata elimu na taarifa sahihi. Ndalini Media tunasema popote tunakufikia. Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.